Yeah, I say fresh baba. Shwara yes. Haina noma baba.
Bwana, mbona mwenzako kinyonge?
Ah, mwenzangu ashabaa Mashujaa kwamba atamfunga lakini anachojua hawezi. Ndiyo baba.
Bwana, mechi ya leo vipi unaionaje?
Mechi ya leo itakuwa ngumu kidogo, lakini kwa uwezo wa timu yetu ilivyokuwa Yanga, kama atacheza mpira tuliozoea siku zote, na uhakika tutatoka na matokeo mazuri.
Kweli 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 kweli.
Mpira gani?
Ndiyo baba.
Mpira gani mliozoea siku zote?
Mpira Gamondi ule baba. Vuruga vuruga, cross huku, cross huku, kitu kinawekwa kati, goli inapatikana.
Au sio?
Ndiyo baba.
Bwana, leo ngapi ngapi unahisi?
Leo inaweza kawa tatu baba.
Inaweza ikawa?
Tatu ya uhakika hiyo.
Leo mtu anakula tatu. Leo mtu anakula tatu leo.
Anakuwa tatu Mashujaa.
Yeah, anakula tatu leo, haipingwi hiyo.
Unasemaje mwanangu?
Yeah, inakula tatu huyo.
Na Mashujaa anakula tatu.
Anakula tatu ya Mashujaa, anakula tatu, haipingwi hiyo. Anaipingwi hiyo.
Nini nakupa kujiamini hiyo?
Ah, yani mimi
Baba, si lazima tujiamini, tumetoka Kibondo vijijini huko, tunaifuata hii ngoma hii.
mwenyewe nimefunga safari kutoka Kibondo, nimefuata huku, lazima Yanga achukue pointi 3 na napiga la tatu hiyo.
Tuna siku tatu hapa.
Mmetoka Kibondo.
Kibondo vijijini huko.
Kibondo.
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 Ndio tarafa ya Mabamba, kata ya Kizazi baba.
Mwanangu, mechi ya leo unahisi mabao yatakuwaje? Itakuwa ni ngapi ngapi matokeo na nani na nani atafunga?
Goli la kwanza hapo anapiga Master Key. Wakizubaa Guede anamaliza game. Msonda kama atakuwa na afya nzuri atapiga goli.
Master Key na Guede lazima wafunge.
Lazima afunge wale, ni lazima.
Lazima wafunge baba.
Unamkubali sana Guede?
Gwede na
Baba namkubali sana mwamba wa kuotea hapa kwenye nafasi yake nzuri ile. Baba anakuweka chuma. Unahisi kama sio namba 9 hivi. Mwamba katulia pale.
Yeye na Fred Michael nani mshambuliaji mzuri wa Simba?
Ah, yule mcheza singeri Michael yule. Mshambuliaji ni Guede baba. Ndio.
Nini amemzidi hasa Fred Michael?
Ah, kukaa kwenye nafasi, kuchungulia rango. Ndo kazi yake hiyo. Guede naye, Guede ni kutumia nafasi anayoipata. Hata kama ikiwa moja, mnapata goli. Sasa Fred yule naye anazunguka zunguka na hatumuelewi yule baba.
Bwana, unajisikiaje kuona umemzidi mtani wako Simba kwa pointi nyingi?
Kweli ni furaha kubwa sana kwa sababu miaka 4 tumehangaika, tumetembeza bakuli, lakini injinia amefika pale GSM, unyama mwingi. Ndiyo baba.
Amkuchukua miaka 4, sasa itachukua miaka mingapi kwa Simba nao kuja?
Akiendelea hivi tunachukua hata mara 10.
mara 10
Akiendelea hivi tunachukua hata mara 10.
Mara 10.
mara 10
Wao sasa je, si singeri wale. Sisi tunachukua striker wanamponda, lakini sisi tunamwaga vyetu.
Wanajiimarisha nao lakini kwa ajili ya msimu ujao.
Sasa kijimaliza sisi tunazidi mara 2.
Mnazidi mara mbili yake. Nini kinakupa kiburi hiki?
Ndiyo baba. Kiburi hicho kinatupa kwa sababu wanachama wako imara, mabosi wako vizuri, kila matawi yanajitambua. Ndiyo baba.
Na nyinyi wewe una kadi ya wanachama tayari.
Ndio nasaka hapa nitaondoka nayo huko. Ndiyo baba.
Bwana, neno moja kwa wananchi.
Wananchi niwatakie tuwe na vibe la kutosha kwamba hii mechi ni ya kwetu, japo kwa tuko ugenini lakini Yanga hana vya ugeni.
Na ubingwa ni wote kwenu.
Ubingwa ni wa kwetu.
wote.
Na kila anayesogea ni kubamiza tu.
Waambie Simba nao watani wako neno moja.
Ah, Simba nawapa pole. Pindi Yanga atakapokuwa uwanjani wao wajaribu kutusupport tu kwa sababu haina jinsi. Sehemu pekee yenye furaha ni kwa wananchi.
Au sio?
Ndiyo baba.